Katika pitapita zetu hapa jijini Nairobi, Wakenya wamesema maseneta hao wanayafanya hayo kwa minajili ya kujinufaisha wao wenyewe, haswa kisiasa.
Sasa kulingana na ile mambo ya Senate, mimi naona hawa ni muda tu wanatuprocessea juu sasa pesa inatakiwa wagawanye kulingana na watu. Kwa hivyo sinaomba tunaomba hii pesa iwe ni population ndio inatakiwa ina determine.
Nikiongelelea kuhusu hawa seneta ambapo hawatusaidii, kwa maana sasa imekuwa kama ni mara ya 9 kuwa kwa bunge ndio wapitise msaada mmoja ambapo ni msaada kidogo, one man one shillings one vote. Wengi wao wako pale kwa ajili ya mambo yao, sio mambo ya Wanjiku.
Mimi maoni yangu ni kukua watu wagawiwe pesa kwa mtu mmoja mmoja. Huyu seneta wa Nairobi aitikie tu, aitikie hii tu mtindo mtu agawiwe mmoja mmoja pesa.
Kulingana na vile nimeangalia mambo ya Senate venye unajaribu kuangalia mambo ya revenue, imekuwa a bit hard kidogo. Juu tukiangalia kuna force ina push.
Wengine wanaunga mkono dhana ya mtu mmoja shilingi moja, lakini wanataka ugavi wa rasilimali wa kaunti lazima uwe sawa.
Kwanza kama mtu kama Sakaja hivi akikataa kupitisha hiyo hela ni kuonyeshana ubabe. Sio ati anatusaidia, ni kuonyeshana ubabe ati tupate ama tukose kupata.
Macho yote sasa yameelekezwa kwa jopo la kamati lenye watu 12 lililobuniwa na Seneti ili kutoa suluhisho ambayo itawaunganisha Wakenya. Amina Hussein, Switch Adhuhuri.